Sasa na pia vile vile sisi maustadhi, maimamu katika maeneo yetu tunahitaji kusema kweli kuwa na murua, na hivi jamii yetu ndivyo ilivyozoea, wameishi hivyo, wamerithishwa kutoka kwa wazee na hivyo na hivyo. Na ustadhi akikosea dogo tu dunia itatetemeka kwa sababu ustadhi, kwa sababu imamu. Lakini tujue kwamba imamu naye ustadhi naye binadamu, na anatamani, anapenda na anaweza akakosea. Hii lazima tujue. Kwa hiyo sisi maustadhi, maimamu sasa tumekosa hichi kitu murua. Yaani sio jambo la kustaajabisha kumuona leo mwalimu wa madrasa, baadhi ya walimu wa madrasa akawa anacheza na kitoto kidogo tayari maziwa kishaanza kutoka hivi. Ni jambo la kawaida. Sikwambii yale mengine sasa. Yaani akakimbizana naye, akajibizana naye maneno ambayo kusema kweli machafu kiasi fulani, lakini ni jambo la kawaida kwa ustazi. Sasa wastazi, walimu tunatakiwa tujiepushe na tabia zisizokuwa mzuri, tujilinde, tuwe na murua. Hivi ndivyo walivyokuwa wameishi mashehe zetu. Wamesema waliosema, idha wadata nafsaka fi makani tuma fala talumanna man yasuu bika dhanni, ukiweka nafsi yako kwenye sehemu ambayo ya tuhuma, usije ukamlaumu yule ambaye atakayekudhania wewe vibaya, sije ukamlaumu. Maanake nini? Hakikisha kwamba hujiweki sehemu ya shubuhati ya tuhuma. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Karibuni katika chaneli yetu ya BANIISA'DI TV, na leo tutakuwa na kipindi chetu Tafakur ya Maisha. Tafakuri ya leo itakuwa na mambo makuu matatu ya kuyatafakar, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunacho na yale ambayo yalio trend na kuzunguka kwenye mitandao hivi leo. Sasa mimi tafakuri yangu itakuwa kwetu sisi maustazi, walimu wa madaris, maimamu, mashekhe, tutafakari sote kwa pamoja, na majawabu ya tafakuri hiyo tuweze kujirekebisha. Ndugu zangu watizamaji, sisi kidogo wenye umri huu wa miaka 45, 48, 50, walilahi hamdu, tumewahi kuona mashehe zetu, wazee wetu, viongozi wa dini wakubwa. Kwa umri wangu nimepata kumuona mufti wa kwanza wa nchi hii, Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed rahmatullahi alayhi. Kwa umri wangu huo wa kumuona na kwai kumsikiliza kwenye majukwaa mbalimbali, wallahi ni katika viongozi ambao haya ninayo yasema binafsi wao walikuwa nayo. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kujitafakari sisi maustadhi ama walimu katika dini yetu ya Kiislamu, kuna kitu kinaitwa murua. Murua ni ile hali ya mtu kuwa na tabia njema inayopendeza katika jamii, lakini pia vile vile kujiepusha na tabia mbaya, maneno machafu, vitendo vibaya, akhlaki zisizo mzuri. Kwa nini nasema maustadhi, maimamu, mashehe tuyafanye haya kwanza? Kwa sababu alulama warathatul anbiya, wanachuoni ni warithi wa mitume alayhimu salatu wassalam. Na wanachuoni walam yuwarithu dinaran wala dirhama, hawakurithi pesa wala dirham.
Wa innama warathu ilma, hakika si vinginevyo wao wamerithi elimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika elimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam tuambia, buithu liutamia makarima al-akhlaq, nimetumwa mimi kuja kutimiliza tabia njema, nimetumwa ili kuja kutimiliza tabia zilizo njema. Kwa hiyo na sisi maulama ambao ni warithini wa Mtume tunatakiwa tuwe na tabia njema, kwa sababu tumewarithi mitume alayhi salatu wasallam, na mitume walikuwa na tabia njema, na miongoni mwa tabia njema ni kuwa na akhlaq. Miongoni mwa tabia njema kuwa na kitu kinachoitwa murua. Na murua iko katika kila fani ya elimu. Kuna watu wanaangalia murua katika fani ya usul alhadith, kuna watu wanaangalia murua katika dawa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Katika murua wa alhadithi, wao kwamba mtu akiwa na tabia mfano kama hii ya kutembea kichwa wazi, kwao wanamuona hana murua. Hana murua. Yaani mtu akitembea kichwa wazi hana murua wanasema. Au akiwa na tabia ya kula kula njiani, huyo anakuwa hana murua. Na anapokuwa hana murua, hata akizungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inakuwa ngumu kuikubali, kwa sababu kama ameweza mwenyewe kuto kujiheshimu, kuwa na murua, yani kwenda na vile watu wa fani hiyo wanavyokuwa, hawawezi kukubali hiyo hadithi. Sasa na pia vile vile sisi maustadhi, maimamu katika maeneo yetu tunahitaji kusema kweli kuwa na murua. Na hivi jamii yetu ndivyo ilivyozoea, wameishi hivyo, wamerithishwa kutoka kwa wazee na hivyo na hivyo, kiasi kwamba katika kurithi kwao hayo wanaona kitu ambacho cha ajabu na hawezi kuamini kujua kwamba ustadhi ni mwanadamu, anaweza akakosea, kiasi kwamba wanadhani kwamba mwanadamu ni malaika aweze kukosea. La, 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 la. Na kwenye hili wanasema watu wa pwani, kunya wanye wote, lakini akinyabata shida. Kwa hiyo kukosea akosee wote, lakini akikosea imamu janga lake linakuwa kubwa sana. Ndugu zangu wapendwa, kwamba tutambue kwamba ustadhi naye ni binadamu, na hakuna ambaye ana fatwa fatwa sana katika maisha na kuhakikisha kwamba akhlaq zake zinabadilika kama ustadhi. Na ustadhi akikosea dogo tu dunia itatetemeka, kwa sababu ustadhi, kwa sababu imam. Lakini tujue kwamba imam naye ustadhi naye binadamu, na anatamani, anapenda na anaweza akakosea. Hii lazima tujue. Kwa hiyo sisi maustadhi, maimamu sasa tumekosa hichi kitu murua. Yaani sio jambo la kustaajabisha kumuona leo mwalimu wa madrasa, baadhi ya walimu wa madrasa akawa anacheza na kitoto kidogo tayari maziwa kishaanza kutoka hivi. Ni jambo la kawaida. Sikwambii yale mengine sasa. Yaani akakimbizana naye, akajibizana naye maneno ambayo kusema kweli machafu kiasi fulani, lakini ni jambo la kawaida kwa ustazi. Sasa wastazi, walimu tunatakiwa tujiepushe na tabia zisizokuwa mzuri, tujilinde, tuwe na murua. Hivi ndivyo walivyokuwa wameishi mashehe zetu, walimu zetu. Hili la kwanza. Na kwenye hili pia nigusie, wamesema waliosema, idha wada'ta nafsaka fi makani tuma fala talumanna man yasu bika dhanni. Ukiweka nafsi yako kwenye sehemu ambayo ya tuhuma, usije ukamlaumu yule ambaye atakayekudhania wewe vibaya, usije ukamlaumu. Maanake nini? Hakikisha kwamba ujiweki sehemu ya shubuhati, ya tuhuma, kiasi kwamba hata jambo dogo mtu akapata mlango wa kupitisha jambo lake kubwa. Huu ni mwiko kwetu sisi kama maudai, kama imamu, kama shekhe, tunatakiwa tuishi katika mfumo kusema kweli ule ambao wa kujiheshimu sana, wa kujichunga sana. Angalia renki yako, hata sehemu za kula, sio kala sehemu za ovyo ovyo.
Ndiyo, njaa of course unaweza kaa nayo, lakini usije kaingia baa ukakapa nipe chips na kuku, then nipe na soda ile ama juisi fulani ile vijana ambayo unaipenda sasa hivi yenye rangi ambayo inafanana na mvinyo ama pombe, afu umekaa pale. So yule atakayepita she nimemkuta baa kaagiza chipsi. Yeye atakifika kaagiza chips hilo jambo kubwa, lakini atasema tu nimemkuta baa she. She nimemkuta baa. Kumbe subhanallah, njaa imekukamata sana, kuona hata pa kufikia mgahawa ambao unakwenda na renki yako ni mbali shida, ukaamua kujistiri pale. Sasa basi hata hili nalo lichunge, hata hili nalo jichunge, vinginevyo watu watakuzania kwamba wewe tu unalewa. Hivyo hivyo kukaa na wasichana wanawali, alafu mmejitenga peke yenu wawili, hili nalo linaweza likaleta shubha, na shaitani anapita kwenye mishipa ya damu, anaweza akasema lolote lile. Na hili limewahi kutokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha of course magharibi hivyo, alikuwa anatembea mtaani akawakuta watu kwa mbele, walivyomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yule mama wakajichenga. Bwana Mtume akamwambia, la bisilikum, njoeni hapo hapo mlipo, njoeni. Kaambia huyu ni mke wangu mimi Hafsa. Kisha akasema inna shaitana yajri min ibni adam majra dami, shaitani huwa anapita katika mishipa ya mwanadamu kwenye mwanadamu katika mishipa ya damu. Manake nini? Asija akadanganya shetani akasema tumemkuta na mwanamke mwingine pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, isiwe hivi, isiwe hivi. Kwa hiyo tuhakikishe maustazi, maimamu, viongozi wa dini tunajiepusha na kila jambo ambalo linaweza likaharibu murua na heshima zetu. Lakini jambo la pili, wazee wetu wanachuoni waliopita katika vitabu vikubwa kabisa huko nyuma, hata wakati wa masahaba ridwanullahi alaihim kiram, wakati wa Bwana Mtume mwenye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ana wara. Wara ni ile hali ya kujichunga chunga mwanadamu, kama nilivyotanguliza kusema pale, hata jambo la shubha wewe hauko nalo, unajiweka mbali kabisa kabisa. Huli isipokuwa kile ambacho una uhakika nacho, hiki ni cha halali. Yaani unajichunga chunga sana, na ikitokea kitu kwamba kidogo na huna uhakika nacho kama hiki ni halali au haramu, jiepushe nacho. Kwa hiyo ustadhi, imamu, shekhe anatakiwa ahakikishe kwamba anakula vya halali, lakini vile ambavyo vitu ambavyo ni vidogo vidogo unajiepusha navyo, jiepushe navyo. Kwa hiyo mambo mawili haya, murua na wara. Wara ni kitu muhimu sana, na wara ndio ambao unampandisha mtu daraja. Wara ni zaidi ya ucha Mungu. Zaidi ucha Mungu, mtu anaweza akawa anaswali, anafunga na anafanya ibada zingine, lakini wara ni zaidi kabisa. Mtu anakuwa anajihakikisha kwamba hafanyi, hashiriki kwenye vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo kama ustadhi, maimamu, mambo haya ni muhimu sana. Kwa hiyo kwenye zama hizi ambazo sisi maustadhi tuko, tunataka tujiepushe na vitu hivyo. Lakini jambo la tatu ambalo ningependa kulisema kwa ndugu zangu kwamba tunatakiwa tutii, tuwe watiifu. Tuwe watiifu kwa viongozi wetu, tuwe watiifu kwa mashehe zetu, tuwe watiifu kwa wakubwa zetu, tuwe watiifu kwa kila yule ambaye tunamheshimia. Imamu, kama huna tabia ya utiifu kwa viongozi wako, utavurunda tu. Sawa, alikuwa viongozi wa msikiti au viongozi wa taasisi, tunatakiwa tuwe watiifu. Kwa nini tuwe watiifu? Kwa sababu hakuna jamii ambayo haiongozwi. Hakuna jamii ambayo haina kiongozi. Hata wewe msikitini kwako ulipo hapo, kuna kiongozi. Kwa hiyo unatakiwa utii madaraka, utii amri zake. Sasa ikitokea kiongozi amesema 1 2 3, wewe unaendelea na kwako, sasa utakuwa utovu wa adabu na tunakuhesabu kwamba wewe ni muasi. Na muasi of course katika dini ya Kiislamu ana taratibu zake za kufanyiwa. Utiifu ndio unaojenga. Utiifu kwa wazazi, utiifu kwa wazee, utiifu katika kila eneo. Leo utamkuta ustazi anaishi kwenye maeneo ambayo kuna wazee kwenye msikiti, lakini hawasikilizi wale wazee.
Shida nini? Kwamba yeye eti amesoma dini na wale wazee wanaona ibada zao za kawaida kawaida, anavunjia heshima. Ndugu zangu, katika kipindi chetu cha leo cha Baniisa'di TV tuko tunatafakari ya maisha, na leo tunatafakari kuhusiana na tabia zetu sisi maimamu, sisi mashehe, ambazo kusema ukweli haziendani na renki zetu, haziendani na nafasi zetu tulizo nazo. Nafasi zetu zinahitaji sana kuwa na tabia njema, akhlaki. Na tabia hizi tumesema tumezirisi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema, nimetumwa kwenu kwa ajili ya kuja kufikisha tabia zilizokuwepo njema. Lakini lingine ambalo napenda pia kuwatanabahisha umma kwa ujumla, sasa tusiwe wepesi wa kutamka maneno mazito ya kuwadhania watu vitendo viovu. Kuna baadhi ya vitendo kusema kweli ukivisema, ukivihakikisha, ukivithibitisha, wakati huo utakuwa you don't have any evidence, utajikuta umeingia kwenye matata. Huna ushahidi, unasema yule kazini. Huna ushahidi, kafanya kadha. Huna ushahidi, kafanya kadha. Kusema kweli, katika dini ya Kiislamu ukimsingizia mtu kwamba amezini, lazima ulete ushahidi. Na kama ushahidi huna, ingekuwa katika dola ya Kiislamu unafanyiwa bakora, wewe unachapwa bakora kwa sababu umemsingizia mtu mwenzio uzinifu. Lakini la tatu na la pili na la tatu kwenye hili ni wakumbushe umma wote kwa ujumla, saa tulikuwa Waislamu na tusiokuwa Waislamu, kitu cha msingi tunatakiwa tuwe na subira, tusiwe na papala ya kuamua mambo bila ya kuwafuatilia mwanzo mwisho. Na katika fani za hukumu, unapotaka kumpa mtu hukumu, unatakiwa usikize pande zote mbili. Unamsikiliza huyu, unamsikiliza huyu, then unakuja na jawabu sahihi baada ya kusikiliza pande zote. Lakini wewe umesikiliza pande moja tu, then unakuja unazomoka, unaingia kwenye mitandao, unalipuka. Hapana, unaongeza moto kuwa mkubwa. Unaongeza moto kuwa mkubwa. Inna akbara nari min mustasghiri sharari, moto mkubwa kabisa unatokana kwenye cheche ndogo kabisa. Kwa hiyo tusipaplishi mambo yakawa makubwa kiasi kwamba tukashinda kufanya mambo mengine. Kama Waislamu, jamii ya Kiislamu, tuna mambo mengi ya msingi ya kuweza kufanya ambayo yanatija kwa jamii zetu. Leo ukiangalia maadili ya watoto zetu hayako sawa sawa. Sasa tumekaa tu tunasema hivi na hivi na hivi, kusema kweli tunapoteza uaminifu katika jamii. Na ile swala la utiifu, kusema kweli, hata wale viongozi ambao wanagombea nafasi sasa hivi, wao wanatakiwa wajipambe na tabia ya utiifu, wajipambe na tabia za uaminifu, wajipambe na tabia za uchamungu. Wakifanya hivyo, jamii yetu itatengenezeka. Wallahi ni mambo ya kusikitisha sana. Leo viongozi wa dini wanaonekaniwa hawana maana tena, yani kama ingekuwa tuna compare mema yake na mabaya yake yanayoonekaniwa dhahiri katika jamii ni asilimia 0.2 tu. Sasa jamii imekuwa inashupalia haya makosa ya hawa viongozi 0.2 kama ni kweli, na kusahau yale mema yote walioyafanya. Mema yote yanaenda kufutwa, onekana kama vile mtu mshenzi fulani, yani hana maana katika jamii. Kusema kweli sio sawa. Hii sio sawa kabisa kabisa. Ni kudhulumu jamii ya Kiislamu. Ndio maana nikatanguliza kusema jamani, maimamu, maustadhi ni binadamu kama binadamu wengine. Kukosea kupo, anaweza akakosea, lakini sio hivi tunavyowafanyia maimamu zetu, tunawafanyia. Nani miongoni mwetu hajapata kukosea hata siku moja? Yupo? Kulu binadamu khata, kila mwanadamu mwenye kukosea. Wa khairu khata ila tawabina, na mbora mwenye kukosea ni yule ambaye ni mwenye kutubia. Sasa hayupo miongoni mwetu yule ambaye kusema kweli hakosei, na hayupo miongoni mwetu kusema kweli siku zote anakuwa anapatia tu. Binadamu anakupatia, binadamu anakuteleza. Kwa hiyo katika mazungumzo yangu ya leo, tunatakiwa tujipambe kama mashekhe, kama ustazi, kama walimu, Kuwa na tabia za kutii, kuwa na murua, kuna na murua. Na hivi ndivyo waliokuwa wameishi mashehe zetu wakubwa na salafi. Walikuwa wanajitenga hata jambo dogo kabisa. Na kusema kweli, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana sisi. Ametupa mwongozo mkubwa alipotuambia, hakika wake zenu, watoto wenu, fitina kubwa. Tena kule akasema aduu lakum fahadharuhu, ni maadui kwenu, jitahadharisheni, mjitahadhari nao. Sasa unafikiri wanawake mchezo? Na wanawake mchezo, rafiki yangu? Wanawake sio mchezo, wanawake fitina. Ndio watu wakaambiwa tujiepushe nao sana. Wanawake sio kitu cha kawaida hawa, tunaishi nao tu, lakini kusema kweli, tunatakiwa tuwe makini sana sana sana. Akitaka kukudhalilisha, akitaka kukushusha, dakika moja tu anaweza akafanya hivyo, alafu wewe unakuwa umeshuka, umedhalilika, huna hili wala lile na vitu kama hivyo. Tafakuri yetu ya leo tunazungumzia hali zetu sema ustazi na mashehe kwa ujumla, tunabidi tujitafakari, tujiangalie upya. Kama una swali katika maudhui yetu ya leo, weka komenti yako hapo kidogo, alafu tuone kwamba na wewe umeelewaje mazungumzo yangu. Of course sijamili huku wala sijaamua kumili huku, bali nataka sisi kama ustazi, kama viongozi wa dini tujitafakari, tuishi kama walivyokuwa wameishi mashehe zetu walivyoishi zamani na vitu kama hivyo. Vinginevyo kusema kweli, tutaileta dunia itakuwa vurugu vurugu. Viongozi sasa hapa leo ndo tuna viongozi kama hao. Je, kesho na kesho kutwa sasa watafuta wana, mpaka sio ameanzia hapo, anaweza akafuata mpaka wanachuoni wa juu huko, sawa eh? Akafuatwa huyu, akafuatwa huyu, akafuatwa huyu. Hii ni shida kusema kweli. Na kama tutaamua kuwachafua mashehe wote, hakuna dunia itakayokwenda mbele ambayo haina kiongozi. Haina kiongozi. Dunia lazima iwe na viongozi, na viongozi wetu hadi wanapokosea tunatakiwa tuwaite personal kabisa, kila mmoja kivyake kwenye maofisi tunakaa nao taratibu. Na sie viongozi wa dini tukiitwa na wakubwa twende, sio unaitwa na mkubwa alafu uende, inakuwaje sasa? Sio tabia mzuri kusema kweli. We unatakiwa uitwe, ukae bana kwenye hili, mimi naona solution, nataka kama ufumbuzi tufanye 1 2 3. Vinginevyo tutakuwa basi hatuna viongozi wa dini. Na viongozi wa dini huwezi kumnasihi hadharani. La la la, sio hivyo. Unamuita, unakaa naye, unamuelekeza, unampa miongozo, hatimaye majambo yanakwenda vizuri. Kusema kweli, mimi binafsi yamenisikitisha sana, yamenisononesha sana ambayo yanajiri kwenye mitandao, na hasa kuhusiana na watu ambao wamefanya majambo makubwa katika nchi hii, wamefanya sehemu kubwa sana ya dawa katika nchi hii. Kusema kweli ni jambo ambalo wallahi linasikitisha sana sana. Kuna leo mitandao yote imekaa mashehe, shekhe yule, shekhe yule, kadha. Atabaki nani sasa katika wacha Mungu wenyewe? Ikiwa hawa ndio watu ambao wanaonekana hawana maana, sasa nani atakayekuwa shekhe na nani atakayekuwa mcha Mungu kwenye dunia hii? Kusema kweli, tuwe na adabu sana mashehe zetu, kwa sababu alulama warathatul anbiya, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hakika ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wale ambao kusema kweli wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa sisi wanachuoni, maulama, maustazi, maimamu, tujitahidi kukaa katika lenki yetu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha dogo na kubwa katika mambo ambayo hayapendezi katika jamii, katika mambo ambayo hayapendezi mbele ya Allah, katika mambo ambayo haipendezi hata katika nchi yetu. Hii ni kuishushia hadhi nchi yetu. Wallahi sisi tunaojua mambo ya kidunia, Tanzania ni nchi ambayo inaheshimiwa sana duniani, inaheshimiwa sana, watu wake wanaonekana na tabia njema. Sasa leo mambo kama hayo kusema kweli yanakuja kuzagaa kwenye mitandao. Wale ambao walituamini sisi wanatuweka katika fungu gani? Watatushusha kusema ukweli. Na kuna watu nje ya nchi wanatamani kuja kuishi katika nchi hii ya Tanzania kutokana na uzuri wake, kutokana na watu wake wenye busara na hekima. Sasa kwenye haya tumeshindwa kutumia lugha nzuri ya kuweza kukaa na wale ambao tunahisi kwamba kwa namna moja au nyingine wameteleza. Hii kusema kweli haiko sawa sawa. Naomba nisite hapa kwenye dakika hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.